Scouting.
Eh,
Sasa ukifanya scouting ndio tunarudi pale pale kwamba Simba ni klabu yenye level ya kati ambayo inafanya scouting,
Mm. Mm.
wanasajili wachezaji kama kamari, waje wafanikiwe ama wafeli, ambapo wakiacha hao wachezaji kwenye dirisha dogo ina maana ni hasara. Wakileta hao wachezaji wengine na wasipo click ni hasara nyingine, kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa Pa Omar Jobe na Fred Michael Koublan walioleta dirisha dogo, alafu kama unakumbuka,
Hasara mara mbili. Mm. Wakati huo waliwacha akina Saido sijui. Wakaja mabora angebaki Saido.
alafu wanandii walipoletwa nandii walipoletwa wakina Pa Omar Jobe na Fred Michael Koublan, dirisha kubwa wakaenda tena wakaachwa tena, akaletwa Leonel Ateba Mbida na Steve Desse Mukwala.
Teka la goli.
Leonel Ateba Mbida akaachwa tena, kaongezwa Jonathan Sowah, kaongeza na Suleiman Mwalimu.
Mm. Sema mwalimu.
Umeona kwa system hii ya Simba wanayosajili ya nandi ya kunandi ya kutumia scouting, tuseme ya kubahatisha. Umeona, binafsi siamini kama wanatakiwa waache mtu dirisha dogo, ila kama wanaweka budget labda ya bilioni 10 dirisha dogo kwa ajili ya kusajili hata wachezaji watatu tu, hata wachezaji wangapi
Watatu.
kwa ajili ya kushindana, labda kuhakikisha kwamba hizi mechi nne zilizobaki za klabu bingwa barani Afrika wanashinda na kuchukua ubingwa wa Afrika, yani kwenda kutafuta wale wachezaji ambao ni exception. Bilioni 12 wachezaji hao,
Watatu.
naweza nikakutajia baadhi ya wachezaji ambao kweli wanaweza wakaachana nao ili wawaingize hao wachezaji, ila wasiwasi wangu unakuja kwamba nitakutajia hao wachezaji, lakini nikishakutajia hao wachezaji, scouting ya Simba inajitosheleza kwenda kuwafanyia replacement hao wachezaji na kuwaleta wachezaji ambao wenye hiyo quality kipindi waliotoka.
Lakini kabla wewe wachezaji wa Afrika wengi si unawafahamu na ligi zao unazifuatilia.
Nafuatilia ndio.
Ungua huku Simba unasema wakimpata kama fulani na kwa unyama zaidi. Wao watafikiria sasa hela wanayo au la.
Kwa mfano
Mm.
mimi na wewe tukiongea ukweli, tulitegemea kama Jonathan Sowah anaweza akaanza kwenye level ya chini kiasi hichi.
Hakuna aliyetegemea.
Hakuna alitegemea kutokana na performance ya msimu uliopita, alikuwa na performance bora sana, lakini msimu huu ukiangalia unaona kaanza slow, umeona bado, yani kaanza slow slow.
Uliopita. Mm. Slow slow sana. Mm. Msimu alikuwa ana wastani wa kila mechi anafunga goli moja.
Sasa unaweza ukamwacha Jonathan Sowah?
Tumia hapana, sijui wewe. Mimi siwezi kumpa panga.
Haiwezekani. Okay. Suleiman Mwalimu Simba amemchukua kwa mkopo, ni Mtanzania, hawamlipii vibali na wanamlipa mshahara.
Mm.
Kwa unavyomwona Suleiman Mwalimu, unaweza ukamwacha?
Mbona kama unanipa mtihani?
Asio nakupa mtihani, najaribu kueleza yani kwa level ya Simba, yani tuzungumze kwa level ya Simba.
Mimi binafsi kwa level ya Simba, mimi binafsi kwenye eneo la strikers siwezi kukata hata mmoja. Kwa mimi binafsi.
Umeona sasa, ndio uone ugumu wa swali lako ulioniuliza mimi. Kwenye eneo la ushambuliaji
Mm.
huwezi kumkata hata mmoja. Lakini mimi nikiangalia Simba inabidi wapunguze mshambuliaji mmoja,
Soa.
wabaki na washambuliaji wawili. Yaani anaweza akabaki hata Suleiman Mwalimu akabaki na Jonathan Sowah.
Soa. Dese umemla kichwa.
Yes, Desse Mukwala akaondoka, wakabaki hata washambuliaji tu wawili. Mimi sioni haja ya kuwa na washambuliaji watatu, mimi binafsi ukiniuliza, kwa sababu mimi naamini.